Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutakuwa naye Godwin Mawanja, kwenye michezo tutaungana naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watumishi wa mfuko wa bima ya afya NHIF watakiwa kufanya kazi kwa nidhamu, uzalendo na kuzingatia maadili. Tanzania na Omani zasaini mkataba wa kuondoa utozaji kodi ya mapato mara mbili na kuzuia ukwepaji kodi. Na katika habari za kimataifa, kamanda mkubwa wa kijeshi wa Urusi auawa Moscow.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na waziri wa afya Jenista Mhagama amewataka watumishi wa mfuko wa bima ya afya nchini NHIF kufanya kazi kwa nidhamu, uzalendo na kwa kuzingatia maadili na sheria za utumishi wa umma, huku akiwataka kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kulinda mfuko huo. Taarifa tuungane na Josephine Kaponya.
Waziri Mhagama amesema hayo jijini Dodoma wakati akizindua mfumo wa kidijitali na vifurushi vipya vya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Akizungumza katika uzinduzi huo, amesema kuwa kumekuwa na baadhi ya watumishi wa mfuko huo kufanya kazi kwa mazoea na kutengeneza mianya ya rushwa. Hivyo endapo mtu atabainika kufanya hivyo, serikali haitomvumilia na atawajibishwa kwa kufuata sheria.
Tabia ya baadhi ya watoa huduma kutumia mfuko kujipatia mapato yasiyo halali na hasa kwa udanganyifu, lakini nikemee pia watumishi watakaoshirikiana na watoa huduma kutengeneza mianya ya udanganyifu. Na niendelee kusema tutawabaini, na sasa hivi tukiwabaini, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Ni lazima ubadilike na usione aibu. Asiye tayari kubadilika hapa kwenye mfuko sio mahali pake kwa sasa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuondoa mazoea na kuhakikisha tunazingatia maono yetu mapya na tunazingatia mwelekeo wetu.
Kwa upande wake, Elibariki Kingu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi, ametoa ushauri kwa waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo kuhusu kuimarisha huduma ya bima kwa upande wa hospitali zote za serikali na binafsi.
Likely mfuko unaelekea kuwa na wanachama wanaweza kufika kuanzia milioni 10, 15 mpaka milioni huenda 20 au 30. Mheshimiwa Waziri, tusipowekeza kwa dhati kuwa na management yenye vision, commitment na uzalendo mkubwa kwa taifa, tusipowekeza kwenye digital solutions na tusipokuwa na serious usimamizi ambao utatanguliza mbele maslahi ya taifa, tunaweza tusifanikiwe.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa NHIF sambamba na mwakilishi wa TIRA nao wamezungumza haya.
Lakini vile vile mfumo huu wa kuchakata madai pia umewekewa rules au kanuni ambazo zinaweza zikamsaidia mchakataji kugundua viashiria vya udanganyifu. Kwa hiyo kuchelewesha kulipa dai kwa sababu tu ya kwamba tunafanya uhakiki, mfumo unafanya huo uhakiki.
Nitoe rai kwa NHIF kuendelea kutoa elimu kwa umma ili umma uweze kufahamu huduma za bima ya afya. Unajua wengi wanafikiria huduma ya afya, hasa inapokuja sheria ya huduma ya afya kwa wote, wananchi wengi wanafikiria labda ni huduma ya afya ya bure, kumbe si hivyo. Lakini kuna wengine wanadhani kwamba unapokuwa na ile kadi ya bima ya afya basi unaweza kumpa mwenzako.
Serikali imeokoa kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kwa ajili ya kugharamikia mifumo ya bima ya afya. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Asante sana Josephine Kaponya kutoka Dodoma. Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya TAMISEMI kuipandisha hadhi halmashauri ya mji wa Geita kuwa manispaa, baadhi ya wananchi wa Geita wameonyesha furaha yao na kueleza matarajio makubwa ya fursa za maendeleo. Tuungane na Joel Maduka kwa taarifa zaidi.
Halmashauri ya mji wa Geita ambayo kwa muda mrefu imekuwa moja ya maeneo yenye kasi kubwa ya ukuaji wa kiuchumi kutokana na uwepo wa rasilimali muhimu kama dhahabu na shughuli za kibiashara, sasa imetambulika rasmi kuwa manispaa. Hatua hii imekuja ni baada ya kufanikisha vigezo vyote muhimu vinavyotakiwa ikiwemo idadi ya watu miundombinu, huduma za kijamii na kasi ya ukuaji wa kiuchumi.
Baadhi ya wananchi ambao wamepata fursa ya kuzungumza na TVE Habari wameonyesha fursa lakini furaha na matumaini ambayo wanayaona kutokana na halmashauri ya mji kupandishwa hadhi na kuwa manispaa. Hii ni kauli yao.
Nadhani miundombinu kama barabara, huduma za kijamii, hospitali, vituo vya afya vitaongezeka kwa sababu ya ukubwa na hadhi yenyewe ya mji wetu kuwa manispaa.
Imekuja katika wakati mwafaka kwa sababu Geita ukiangalia ya sasa itapelekea kwenda kuwa na stendi kubwa inayoendana na manispaa. Ukiangalia Geita ya sasa, stendi yetu tulionayo pale haiendani kabisa hata na halmashauri ya mji ilivyokuwa.
Sasa basi tunazungumza kwa sasa baada ya kupewa manispaa tunaweza tukasema kwamba sasa tumepata nafuu na tumepata fursa kubwa, kwa maana ya kwamba uwezo wa kutenda kazi na ufanyakazi utaongezeka zaidi ya kile kiwango ambacho kilikuwepo awali.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema kuwa juhudi za wananchi katika maendeleo ndizo zilizochochea mafanikio haya, huku akiwasihi wananchi kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha maendeleo zaidi.
Lakini la pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ameona jitihada na maendeleo ambayo yamepatikana katika mji wetu wa Geita na kuufanya sasa mji huu kufanane kuwa ni sehemu ya manispaa, na ndio maana uwepo wa manispaa hii unatokana na ukweli kwamba shughuli za maendeleo za wananchi na miundombinu na miradi mingi ambayo imefanyika kwa fedha ambazo zimeletwa na awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatokana na jitihada za wananchi na jitihada za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Pamoja na hadhi hii ambayo wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita wamepatiwa, lakini matarajio yao sasa ni kuona kwamba mikakati mipya na miradi mikubwa ya kimaendeleo ikipiga hatua ili kuepukana na changamoto kubwa ambazo walikuwa wakizipata. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa manispaa ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka na taarifa hiyo. Jumla ya matukio 192 yakiwemo ya kimwili, ngono, kisaikolojia na utelekezaji wa watoto yametokea wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kuanzia mwezi March hadi Desemba 2024, huku wanaume wakitajwa kujitokeza kuripoti matukio ukatili wa kijinsia. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Takwimu hizo za matukio ya ukatili zimetolewa na kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kishapu Dr. Godfrey Kisusi wakati akisoma taarifa ya ujenzi wa kituo cha huduma jumuishi One Stop Center wilayani Kishapu na kusema kuwa kituo hicho kimesaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma stahiki kwa wahanga wa matukio ya ukatili, huku changamoto kubwa ikitajwa ni nyumba salama kwa ajili ya kuhifadhi wahanga wa ukatili hasa watoto.
Upatikanaji wa huduma stahiki kwa wahanga wa ukatili, hiyo ni moja ya mafanikio. Kuongezwa kwa usalama wa wahanga kulingana na awali, kwa sababu kituo kimesaidia kupunguza mizunguko wakati wa kupata huduma. Mashauri ya kindoa ikiwemo migogoro ya ndoa, upatikanaji wa suluhisho, kuchelewa kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wakati, hivyo kupelekea kuchelewa kupata huduma stahiki ndani ya masaa 72.
Akizindua kituo hicho, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amewataka watoa huduma katika kituo hicho kuwa na usiri wa taarifa za wahanga wa ukatili, huku akiwasihi wananchi kutumia kituo hicho vizuri kwa masuala ya vitendo vya ukatili ili haki ipatikane na kutokomeza ukatili.
Tunasema na nyie watumishi hapa mtunze siri hizi, sio useme baba fulani kaja hapa alikuwa amebaguliwa sijawahi kuona. Hiyo sio kazi yako. Wewe kama ni polisi, kamata, chukua taarifa hizo. Wewe kama ni mganga, kamtibu majeraha na kadhalika na kadhalika. Na kwa hiyo niwaombeni sana, tutumie kituo hiki, tujitokeze kukitumia na tutunze siri. Lakini na kina baba njoni, acheni kufa na tai shingoni. Watu wanabaguliwa sana hapa.
Wa jamii Sofia Kang'ombe kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum amesema ujenzi wa kituo hicho ni hatua kubwa, kwani wanatimiza malengo ya MTAKUWA.
Wizara yetu sisi tunasema ni hatua kubwa, kwani tunaendelea kutimiza malengo ya MTAKUWA katika kipengele namba 6 ambacho tunataka kuwa na vituo vya One Stop Center katika mikoa yote Tanzania nzima.
Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ya maendeleo.
Ndugu mgeni rasmi, nasi kama shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu tunatoa rai kwa jamii nzima na kuwataka kuwa na uelewa kuwa hali ya ulemavu si ugonjwa, na kwa pamoja tunaweza kujenga jamii salama, huru dhidi ya ukatili.
At 23 and 6.1% respectively, women and girls in Shinyanga between the ages of 15 and 49 experience physical and sexual violence.
Kutoka wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo wa TV.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko ameitaka mamlaka mapato nchini TRA wilayani humo kushirikiana na afisa biashara wa halmashauri hiyo kuandaa kanzidata ya kuwatambua wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Taarifa tuungane na Mrisho Mapeo.
Akizungumza katika mkutano wa baraza la biashara la halmashauri hiyo, mkuu huyo wa wilaya amesema ni muhimu kuwa na takwimu sahihi kupitia kanzidata ili wanapotoa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo isitokee mkanganyiko wa upotevu wa mapato.
Lazima tuanze kuona wafanyabiashara wahusika wanapewa vitambulisho wahusika, kwa sababu hili wenzetu wa TRA mtatusaidia. Unaweza ukakuta mwingine amesha graduate kutoka kwenye umachinga, au mwingine anaficha hesabu zake ili ajiweke kwenye kundi la umachinga na atambulike kama mfanyabiashara mdogo, na kwa wakati huo huo serikali inakupoteza mapato na yeye anafinya mianya ya biashara yake kuendelea kukua. Kwa lazima tufikie mahala tuwatambue wafanyabiashara wetu.
Aidha, Bomboko amezungumzia maelekezo ya Rais Dr. Samia kutaka wafanyabiashara kupangwa vyema kwenye maeneo stahiki ya biashara badala ya biashara kufanyika holela hata barabarani. Hivyo utekelezaji wa maelekezo ya Rais utakwenda kufanyika sanjari na kushughulikia changamoto za kiusalama kwa wafanyabiashara.
Lakini ipo haja sasa ya kupangana, na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na juzi wakati mkuu wetu wa mkoa anazindua program maalum ya kukabidhi vitambulisho kwa wafanyabiashara, maelekezo ni yale yale, lazima wafanyabiashara wapangwe katika maeneo sahihi ili waweze kufanya biashara zao. Kwa wafanyabiashara mliokuwepo pale, mlisikia maelekezo haya, na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kufanya biashara katika maeneo yote, kwamba kila sehemu biashara zinafanyika. Hapana, lazima tujiwekee maeneo mazuri yenye muktadha mzuri wa kibiashara na yatakayotoa fursa kwa wafanyabiashara kufanya biashara zao na wao kupata fedha.
Kwa upande wake, meneja wa kituo cha kodi TRA Kimara James John na Mary Mwakiosi, mkuu wa idara ya biashara, viwanda na uwekezaji halmashauri ya manispaa ya Ubungo, wameahidi kushughulikia changamoto za wafanyabiashara na kusimamia masuala ya kanzidata ili malengo yafikiwe, huku mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo Ibrahim Mriri akiomba uwepo wa daladala kwenye soko la Kwabeda Mbezi.
Lakini pia sisi kama taasisi tunawajibika kuendelea kutoa elimu juu ya utoaji wa risiti za kielektroniki na kuwafahamisha wafanyabiashara wajibu wao kikodi, wanawajibika wapi. Na tunashukuru pia mkuu wa wilaya ya manispaa ya Ubungo ametupa maelekezo ya kufanya. Moja ya maelekezo kati yetu sisi mamlaka ya mapato na manispaa ya Ubungo ni kuandaa kanzidata ya wafanyabiashara ambao wapo ndani ya manispaa ya Ubungo ili kuweza kuona wachangiaji wa kodi za mapato katika taasisi au kwa serikali kwa ujumla na kuongeza wigo wa walipa kodi.
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Shirika la Red Cross Tanzania limesema kwa sasa limelazimika kuendesha miradi ya utoaji elimu juu ya namna ya kupambana na joto, kipindupindu na ugonjwa wa Mpox, ikiwa ni kuwasaidia Watanzania kukabiliana na changamoto ya magonjwa mlipuko. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Red Cross Tanzania Rusia Pande amesema mradi wa elimu ya kupambana madhara ya joto unatekelezwa katika visiwa vya Zanzibar na Pemba, ambapo wananchi wanapatiwa elimu ya kukabiliana na joto kwa kuhamasishwa kunywa maji mengi pamoja na kupanda miti ya vivuli kutokana na madhara ya joto, ambayo yamebainika katika baadhi ya maeneo.
24 tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi. Nikianza kuelezea mradi mmoja kwamba kwa mwaka huu tunashukuru tumeweza kukamilisha ujenzi wa nyumba zetu 35 ambazo tulizijenga mkoani Manyara katika wilaya ya Hanang', hasa kwa wale watu waliokuwa wamekumbwa na mafuriko ya maporomoko ya ardhi. Kama mnakumbuka, hiyo ilitokea Disemba 20 na 23, lakini tukaendelea na mchakato mpaka 24 kukamilisha makazi yao. Na kama mnakumbuka, serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa viwanja na kwamba wananchi waliopata maathiriko waweze kujengewa. Kwa katika ujenzi wa zile nyumba 109, sisi kama Red Cross tuliweza kujenga nyumba 35. Kwa tunashukuru kwamba mradi huo tumeukamilisha na tumeweza kukamilisha na hivi punde utakwenda kugaiwa kwa wananchi. Lakini sisi kama Red Cross tulishakabidhi kwa serikali, na maana wilaya ya Hanang' tayari imeweza kupata zile nyumba na inajiandaa kwa ajili ya kuwapa waathirika wote.
Kuhusu miradi ya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, Bi Lucia Pande amesema shirika hilo linaendelea kutekeleza miradi hiyo katika mikoa mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Mpox katika mikoa ya mpakani kufuatia nchi jirani kuripoti visa vya mlipuko wa ugonjwa huo, huku kuhusu kipindupindu akisema wameamua kutoa mafunzo hayo kufuatia kuelekea msimu wa mvua.
Maandalizi ya tunasema early warning, early action, kujiandaa na disaster yote tumefanya Morogoro Kilosa. Mradi huu tumekuwa tukishirikiana na watu wa Finnish Red Cross and Red Cross. Kwa hiyo tumekuwa nao na tunaendelea kufanya. Lakini kuna mradi mwingine tunaendelea kufanya unaitwa Coach Up. Huu mradi tunaofanya Zanzibar na Pemba, Zanzibar pamoja na Tanga, tunawaelekeza wananchi kuhusiana na joto. Unajua muda mwingi au wananchi wengi tunajua joto sio tatizo. Lakini kuna nchi ukiangalia kama India mwaka huu kuna watu wengi wamepoteza maisha kutokana na heat. Kwa hiyo tunaelekeza wananchi wafanye nini, labda wanywe maji mengi, wapande miti kwa ajili ya kuweza kupata kimvuli. Kwa hiyo tumeendelea na huo mradi, tumeufanya kwa mwaka huu wote na tutaendelea nao mwakani pia. Lakini pia kuna mradi tunasema Community Engagement and Accountability SEA, tumeifanya karibia mikoa yote ya Tanzania, Tanzania bara na visiwani.
Hata hivyo, shirika hilo limebainisha kuwa kwa kipindi cha mwaka huu limekuwa na mafanikio katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo kuwasaidia jamii kwa kujenga nyumba za waathirika wa mafuriko ya tope yaliyotokea mkoani Manyara.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kimeonyesha dhamira yake ya kuwa kitovu cha elimu bora barani Afrika kwa kuanza kuwekeza katika miundombinu ya kisasa, programu ya kimataifa na huduma bora kwa wanafunzi, ambapo hatua hiyo inakiwezesha chuo hicho kuwa mojawapo ya vyuo vikuu vya mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Taarifa tuungane na Recho Chacha.
Akizungumza mkoani Manyara katika tawi la chuo hicho lililopo wilayani Babati, mkuu wa chuo Profesa Eliamani Sedoyeka ameeleza kwamba kwa sasa chuo kina matawi matano yaliyopo mikoa ya Arusha, Manyara, Dar es Salaam, Songea na Dodoma, huku kikiwa na mpango wa kudahili wanafunzi 50,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa mujibu wa Profesa Sedoyeka, mradi wa tawi la Babati unaotekelezwa katika eneo lenye ukubwa wa hekari 65 unahusisha ujenzi wa madarasa, mabweni pamoja na uwanja wa michezo wenye hadhi ya kimataifa, ambapo uwanja huo unatarajiwa kuwa kituo cha kufundishia elimu ya michezo ya kimataifa.
Kwa tayari tumeshafanya safari za kimkakati katika nchi za South Sudan, Komoro, China na Uingereza katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mahusiano na vyuo ili moja, kushare ujuzi na kozi mbalimbali, kwa maana walimu wao kuja huku na wakati kwenda kule, lakini kingine kushare wanafunzi wetu kwenda na wakao kuja. Sasa ili kuweza kufikia lengo hiyo, lazima sasa na wewe ujinyanyue uwe katika hadhi hiyo ya kimataifa, kwa maana kwamba mwanafunzi akitoka labda Uingereza akataka kukaa, kuna kitu inaitwa semester overseas, semester moja anakuja huku, semester moja anafanya kule, basi walau mandhari iwe inaendana na mategemeo yao na maeneo ya kulala, kula, kusomea na yenyewe iwe katika hadhi ya kimataifa.
Kwa upande wake, meneja wa tawi la Babati Dr. Eliakira Nko amesema kwa sasa tawi hilo linatoa mafunzo kwa ngazi za cheti na diploma na lina jumla ya wanafunzi 300, huku akiongeza kwamba juhudi zinaendelea kuhakikisha tawi hilo linapanuka na kuboresha huduma zake.
Tupo katika taratibu zetu za kawaida za kutembelea miradi yetu ya ujenzi. Huwa tunaitembelea from time to time kuangalia maendeleo Na specifically leo tumekuja kwa ajili ya kutembelea kituo cha Babati kuangalia progress ya ujenzi unavyoendelea. Lakini jukumu la ikiwa kama sehemu ya jukumu la bodi. Bodi jukumu letu sio tu kupitisha michoro ya campus, ni pamoja na kufanya monitoring from time to time, kuangalia kama kile tulichopitisha na tulichokubaliana ndio yanayoendelea on site. Kama usipofanya hivyo unaweza ukauziwa, tunasema mbuzi kwenye gunia. Wakati huo unafikiria mambo yanaendelea kule, kumbe hayaendi kama vile ambavyo yanapaswa kwenda. Kwa tumejiwekea utaratibu wa kawaida wa kutembelea ujenzi wa campus zetu, kwa sababu tuna ujenzi Arusha, tuna ujenzi hapa Babati ambako leo tupo, tuna ujenzi Dodoma na tuna ujenzi wa campus una Songea ambao unakaribia kuanza very soon. Kwa hiyo kwa sababu tuna ujenzi mkubwa na tuna pesa nyingi za ujenzi, hatuwezi kukaa kimya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa IAA Mwamini Tule amesema ni jukumu la chuo kuhakikisha miradi yote inayotekelezwa inakaguliwa mara kwa mara ili kuhakikisha inaendana na viwango vilivyopangwa. Katika azma ya kujitanua kimataifa, IAA imepanga kushirikiana na vyuo vya kimataifa ambapo imeanza ushirikiano huo na nchi za Sudani Kusini na Komoro kwa lengo la kubadilishana uzoefu na kukuza ubora wa elimu inayotolewa chuoni hapo.
Asante sana Rachel Chacha na taarifa hiyo. Jumla ya taasisi na kampuni 1000 zimesajiliwa kuanzia mwezi Aprili hadi Disemba mwaka huu, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kulinda taarifa za watu binafsi. Kwa taarifa tuungane na Goodluck Msola.
Akizungumza katika ufunguzi wa warsha maalum kwa ajili ya maafisa wa kuchakata taarifa binafsi kutoka mashirika, taasisi na kampuni mbalimbali za serikali na zile za binafsi, mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi nchini Tanzania, Bi Fatma Mohamed Ali, amesema hadi sasa tayari 80% ya kampuni, taasisi na mashirika ambayo yalipaswa kusajiliwa kwa ajili ya kutumia taarifa binafsi yamekwisha sajiliwa.
Alipozindua ile bodi alitoa yale maagizo na akataka by December taasisi zote ziwe tayari taasisi za umma ziwe tayari zimeshajiandikisha. Na bodi kama bodi ambayo imesimamia kazi yake vizuri, na kwa sasa taasisi zaidi ya 1000 tayari zimeshajiandikisha. Naamini kwamba tumeshafikia asilimia karibia 80 ya taasisi zote. Kwa hiyo bodi inasimamia sheria ambayo ya Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, na pia inasimamia maagizo yote ambayo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo imani yetu kwamba ikifika Disemba 31 tayari tumeshazimaliza taasisi zote kama alivyoagiza.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi nchini, Emmanuel Mkilia, amesema mwitikio wa kampuni pamoja na taasisi katika kujisajili unaendelea vyema, huku akiamini kuwa kutokana na kasi hiyo wataweza kufikia malengo na maagizo yaliyotolewa na Rais wa Tanzania.
Kusema kampuni 1000, maanake mpaka sasa ni kampuni ambazo tumezisajili, na sasa tunavyoongea hapa makampuni yanaendelea kujisajili, na ninasema malengo tunayafikia, na tunapoyafikia ili zoezi ni endelevu, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwamba taasisi zote za serikali na umma ziwe zimeshajisajili ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka huu. Zoezi hili ni endelevu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, na tunaona uitikio unaendelea, na kwa nafasi hii pia tunahimiza hizi kampuni ziendelee kujisajili. Alisema zote kama si zote, kwa maana ya kwamba tunachokiangalia pia hapa, hizi tunazozisajili ni zile ambazo tayari zilishaanza zoezi hili za kusanya na kuchakata, lakini kuna nyingine zinaanzishwa leo.
Naye Bi Susan Nelimo pamoja na wakili Dorothy Ndazi kutoka kampuni ya masuala ya uwakili na sheria ya Hilton wamesema wameamua kuungana na serikali ya Tanzania katika kufanikisha mafunzo hayo juu ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, ikiwa ni katika kusaidia kuongeza uelewa na weledi katika hatua za uchakataji pamoja na matumizi ya taarifa binafsi.
Tunayo furaha kutambua kuwa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, ambayo ni chombo muhimu katika kusimamia utekelezaji wa sheria ya ulinzi ya taarifa binafsi, imeonyesha juhudi kubwa katika kukuza uelewa wa umma, kuimarisha mifumo ya ulinzi wa taarifa Na kuweka kanuni zinazolinda haki za raia. Hii ni hatua muhimu sana katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya kidijitali yanakwenda sambamba na ulinzi wa faragha na taarifa binafsi. Kwa kutambua hilo, Hilton Law Group kama ofisi ya sheria inayojitolea katika kudumisha viwango vya kisheria na kukuza maadili, tulitambua haja ya kuwa na mbinu ya awali ya kuelimisha umma.
Asante Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA imetoa gawio la shilingi milioni 210 kwa halmashauri ya wilaya Mlele mkoani Katavi, ambapo gawio hilo limetokana na mapato yaliyopatikana kupitia shughuli za uwindaji wa kitalii katika mapori ya akiba yaliyopo wilayani humo. Recho Chacha ana undani wa taarifa hii.
Mkuu wa wilaya ya Mlele Alhaji Majid Mwanga amesema mafanikio hayo yanachangiwa na kampeni ya kimkakati ya kutangaza utalii iliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Tanzania The Royal Tour iliyochangia kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea mapori ya akiba wilayani humo. Aidha, ameeleza kwamba mapato hayo yamekuwa na athari chanya kwa maendeleo ya vijiji vinavyopakana na mapori ya akiba, ambapo kila kijiji hupokea dola 5,000, fedha ambazo zinatumika kuboresha huduma za kijamii.
Vinapokea gawio la fedha za mapato ya utalii, na kila kijiji, kwa maana vijiji vile ambavyo vimezunguka inategemea viko vingapi, vinapata dola 5,000. Na ukipiga hesabu ya dola 5,000 kwa exchange rate, kila kijiji kinaweza kikaondoka na milioni 3,200,000 na kitu hivi. Na hizi fedha wanachukua wanazipeleka kwenye utengenezaji wa madawati, kumalizia zahanati, kumalizia shule, kununua mabati. Kwa hiyo ni chache sana unaweza ukakuta kwamba eti kuna shule ama zahanati ambazo hazijamalizika katika hivi vijiji 10.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele Sigilinda Mdemu amesema fedha hizo zimekuwa mkombozi kwa jamii na zimeongeza mshikamano wa uhifadhi wa wanyamapori.
Halmashauri ya Wilaya ya Mlele imenufaika na fedha za gawio kutoka kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA kiasi cha shilingi milioni 210. Fedha hizi zimetumika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kama ujenzi wa zahanati. Kwa mwaka fedha uliopita tulijenga zahanati ya Songa Mbele.
Naye afisa habari wa TAWA Beatus Maganja amebainisha kwamba tangu mamlaka hiyo ianze kutoa gawio kwa wananchi, ushirikiano katika uhifadhi wa wanyamapori na misitu umeimarika huku vitendo vya ujangili vikipungua. Ushirikiano wa wananchi, mamlaka za wilaya na TAWA umeonyesha namna uhifadhi wa wanyamapori unavyoweza kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika maeneo ya vijijini.
Hii kusisitiza halmashauri za wilaya, lakini pia vijiji husika vinavyopata pesa hizo zinazotokana na shughuli za uwindaji wa kitalii ziweze kuzitumia katika malengo yaliyokusudiwa, ili wananchi sasa waweze kuona faida ya hizi rasilimali wanyamapori ambazo zinahifadhiwa hapa.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo. Vijana 75 mkoani Iringa ambao wamenufaika na ruzuku ya vifaa kazi vya kilimo kutoka shirika la Feed the Future wamesema wanatarajia kuongeza tija katika shughuli za kilimo na mifugo ambazo wamekuwa wakiziendesha, huku wakieleza matumaini yao kwa serikali ambayo imekuwa ikiwajengea uwezo kupitia sera wezeshi na mradi wa Jenga Kesho Bora BBT. Sharon Robert ana undani wa taarifa hii.
Vijana hao wamekabidhiwa ruzuku hiyo ya vifaa kazi na shirika la Feed the Future Tanzania, Imarisha Sekta Binafsi na shirika la AgriAid kwa ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia shirika la USAID.
Nitakwenda kuwekeza sana kwenye sekta ya kilimo, badala ya kupalilia kupitia mikono au jembe la mkono, sasa nitakwenda kupalilia kupitia mashine. Kwa hiyo nitaongeza nguvu kazi kubwa kwenye sekta ya kilimo. Baada ya kulima ekari moja mwisho 5, nitakwenda kuwekeza kwa kasi kubwa hata ekari 15 na uwezo wa kulima kutokana na vifaa nilivyovipata.
Ila kwa sasa nina uhakika nina uwezo wa kuzalisha kwa ukubwa, kwa sababu hivi vifaa ninavyoenda kwenda kuvitumia kwenye uzalishaji wa nyanya, nina uhakika kutoa tenga 100 na uhakika kabisa wa soko.
Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuongeza ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo na ufugaji ili kukuza vipaji vyao na kuchangia ujenzi wa taifa.
Vijana ni nguvu kazi ya leo na viongozi wa kesho, na ni jukumu letu kuhakikisha wanapata fursa bora za kukuza vipaji vyao na kuchangia katika ujenzi wa taifa letu lenye ustawi wa kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza ndugu zetu wa USAID pamoja na AgriEdo na taasisi zingine ikiwemo Feed Feed the Future kwa namna ambavyo mmeendelea kuwaunga mkono vijana wa Tanzania. Hongereni sana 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 sana.
Ni yapi malengo ya mradi wa Feed the Future Tanzania Imarisha Sekta Binafsi?
Kwa ajili ya kuwajengea tena uwezo vijana wenzetu walio katika mnyororo wa thamani wa kilimo kuweza kupata masoko, kuweza kupata huduma za kifedha.
Ni vifaa gani vijana hawa wanapata kupitia mradi huo?
Ni pamoja na kuna watu watapata solar pump, kuna watu ambao wanapata incubators, wale ambao wanafuga kuku, kuna watu wanapata majembe, kuna watu wanapata vifaa vya umwagiliaji. Kwa hiyo kuna vifaa mbalimbali kwenye mnyororo mzima wa thamani.
Mtazamaji, vifaa vyote hivyo vina thamani ya shilingi milioni 68. Shalom Robert, TVE, Iringa.
Asante sana Shalom Robert na taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa ili kudhibiti ajali hususan katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kimesema litawachukulia hatua za kisheria madereva wazembe wanaokiuka sheria za usalama barabarani. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Akizungumza na madereva katika kituo kikuu cha mabasi hapa mjini Musoma mkoani Mara kilichopo eneo la Bweri, mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishina msaidizi wa polisi Michael Deleli, anasema wameanzisha operesheni ya kukagua vyombo vyote vya moto ili kukabiliana na ajali.
Kwa hiyo tukemee tabia yoyote mbaya inayofanywa na madereva wetu wana overtake vibaya barabarani. Kemea tabia hiyo na toeni taarifa kwamba huyu dereva hafai kabisa, kwa maana uendeshaji wake ni mbaya, unahatarisha maisha yetu. Usalama wako ni kulinda, sio kulindwa na mtu tu mwingine, kwamba wewe unaona anafanya alafu kusema tu bahati, tutafika tu kwa bahati. Hapana.
Aidha, Kamanda Deleli anawaonya madereva watakaobainika kufanya uzembe barabarani, kuendesha mwendo kasi na kusababisha ajali, watafutiwa leseni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Na wale ambao wataendelea kukiuka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, ikiwepo faini, ikiwepo kifungo, ikiwepo kufungiwa hata leseni kwa wale madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto bila kufuata sheria.
Kwa hiyo tuko kwenye kampeni ambayo pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha suala la usafirishaji wa abiria kutoka mkoa wa Mara kwenda maeneo mengine, lakini na kuingia mkoa wa Mara unafanyika kwa utaratibu na kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya abiria wanasema suala la ukaguzi wa vyombo vya moto lingetiliwa mkazo na kuwa la mara kwa mara ili kuepusha ajali zinazogharimu maisha ya Watanzania.
Na mpaka sasa ni ajali nyingi zinazotokea kulingana na mwendo kasi, haya kulingana na magari kubeba abiria kuzidi kiwango chake. Kwa elimu mnayotoa iko sawa.
Jeshi la Polisi linafanya kazi kubwa, hususan kuanzia Bweri Stendi mpaka makao makuu Dar es Salaam. Kwa hilo tunawapongeza sana kwa kazi kubwa mlionayo.
Kutoka mkoani Mara, Adam Kadutu, TVE Habari.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Omani zasaini mkataba wa kuondoa utozaji kodi ya mapato mara mbili na kuzuia ukwepaji kodi.